La habibi, salamu alaikum.
Salam.
كيف حالك؟ والله تمام.
Unashangaa. Karibu. Karibu sana, karibu sana.
شكرا.
Mashallah, mashallah.
سلام يا رب.
Haya, vipi habari?
والله خير sana.
Heri kabisa. Za huko?
Salamat.
Mzima kabisa.
والله خير.
Tafadhali. Mashallah. Sheikh Muhammad.
Wallahi khair sana habibi.
Karibu sana habibi.
Wallahi tamam.
Karibu sana.
Wallahi tamam, umechange sana habibi, kiasi kwamba nilivyokuona nikasema ya Rabbi, nani leo kasri imevamiwa.
Mashallah. Nilikuwa nimekaa pale ofisini kwangu.
Naam.
Mmoja akanambia yuko mtu mmoja akasema yeye ni rafiki yako anaitwa Muhammad.
Aiwa.
Nikafikiria, ndo pale nikamwambia hebu mpeni simu niongee naye.
Ehe.
Nikakwambia habibi, hebu nipe dakika kama 3 hivi nakuja.
Naam.
Alikuja mtu mmoja akanambia, Sheikh, natamani nikupe zawadi. Sasa zawadi aloniletea, akaniletea nguo hii, nguo zenyewe hizi sio uvaji wangu. Na siku moja akaniuliza, Sheikh, mbona ile nguo sikuoni nayo?
Naam.
Nikamwambia inshallah nitaivaa, hata nikiwa nyumbani pale nitavaa.
Sema wallahi.
Naangalia video zako sikuoni, nikamwambia watu hawatoi mawaidha na nguo hizi.
Sema imekuchonga sana, umekaa umetulia.
Nikamwambia inshallah pengine siku moja utakuja kuniona nayo. Sasa nikasema wacha leo nimuone nini. Kwanza kabla ya watu hawajaona nione na Muhammad atasemaje. Sasa ndo nilipokuja hapa naona umenisahau.
Mashallah. Mashallah, tabaraka arrahman sana.
Nimependeza lakini usintie moyo, usintie moyo.
Yaani ikiwezekana tukutafutie teuzi sasa, tukupe hata jimbo.
Ah, inna lillah. Mi jimbo langu bwana itakuwa ni mimbari za Mtume Muhammad.
Allahu akbar.
Na usintie moyo, nimevaa tu kumfurahisha habibi wangu yule.
Naam.
Lakini mashallah, Mwenyezi Mungu asinijalie kudumu na nguo hizi, anjalie kudumu na suna, ila namshukuru sana.
Okay.
Oni nimependeza eti
Inshallah umewaka, umewaka. Ukichoka hiyo basi inshallah.
Lakini kwa maana nyingine pia Waturkia naonaga wanasoma kama hivi, wanasoma Qur'ani, ni kuonesha kwamba hata mtu
Naam. Naam.
kuvaa suti haimaanishi pia kwamba akose maarifa ya dini.
Kabisa.
Ina maana anaweza akawa na suti yake alafu ndani yake pia vile vile akawa yuko Allah kwa sana.
Kabisa.
Bali libasu takwa linajulikana.
Aiwa.
Pia vile vile wale ambao wanavaa suti wajue kwamba nasi tunaweza tukazivaa, lakini Allah yuko ndani, tunamtangaza Allah.
Naam. Basi mashallah.
Lakini sema Mtume sallallahu alaihi wasallama naye ametuwekea suti zetu, sare zetu. Ukiona tu unasema dhaka rajulun muhammadiyun, huwezi ukauliza.
Aiwa. Ukitokea tu unawaka.
Unaona unawaka ile nuru yake.
Mashallah.
Karibu sana habibi, za siku kwanza za nyumbani kwako na familia yako, na tukiulizana hayo mwisho tunaulizana vipi juhudi, harakati.
Wallahi khair. Tamam, wallahi khair. Alhamdulillah. Kabisa. Mambo alhamdulillah akhui yanaenda mazuri sana.
Unanikimbia bwana siku hizi, unanikimbia ya akhi.
Mambo tu unajua. Harakati.
Lakini mashallah mahafidh wa Qur'ani, nuru haipotei.
Tuko pamoja. Kabisa.
Nuru haipotei.
Allah atahifadhi.
Inaonekana mambo mazuri huko.
Kiasi. Kiasi alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam akhui, wallahi majambo yamekuwa ni mengi mno.
Karibu, karibu maji hapa tumeandaliwa.
Sana.
Mimi leo nimeamka na saumu.
Shukran. Naam.
Kuna deni nalilipa. Sije ukasema huyu bwana mcha Mungu sana, leo Jumatatu nini? Pengine tunalipa madeni ya Ramadhani. Tumeona bado muda mchache Ramadhani inafika tena.
Allah akubali, wallahi atahifadhi kwa yote.
Amina inshallah. Amina, amina.
Vipi lakini harakati zinaendaje hapa ndani?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu si haba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu si haba. Bado hatujafa, tungekufa ungesikia.
Basi kheri, wallahi shekhe, nina mengi sana lakini leo nikasema ngoja nimtembelee habibi.
Naam. Nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Nimtembelee habibi. Nina kijana wangu juzi nilikupigia simu, nimekwambia Ijumaa, nakumbuka Alhamis tuliongea.
Ile habari ile.
Ewa, nikakwambia kwamba Ijumaa mimi nitakosa fursa, kuna kijana wangu kidogo anaingia kwenye habari.
Ni kweli, ni kweli. Ndoa ilikuwa wapi ile?
Aiwa. Mbande.
Ambande.
Mbande, tulienda Mbande, tumeoa Mbande, alhamdulillah.
Mashaallah.
Baada hapo, yani hii ndo first kabisa, kijana mpya ametoka katika chama cha Mauzab
Ndoa anaanza au anaongeza? Mashaallah. Ni kweli, ni kweli. Siku ile bwana nilikuita, mara nyingine Ijumaa tunapata kufanya takrima hapa, nikasema Sheikh Muhammad hapa tungekuwa naye hapa pangekuwa vizuri, lakini ulinipa udhuru huo na niliupokea.
ameingia. Naam. Aiwa
Aha, na ukaniambia Jumamosi, lakini umekuja leo. Leo lini?
bwana, leo Jumatatu utanisamehe wallahi, lakini nilikuwa na harakati nyingi kwa ajili ya kijana wetu.
Naam.
Sasa mimi nimekuja hapa kwa niaba yake, nimekuja kwa niaba yake.
Mashallah, mashallah. Naam.
Huyu kijana wetu ni mgeni na ni mpya kabisa katika masala haya.
Ndio, ndio. Ndio.
Ameachana na chama kikubwa sana, ameingia katika neema nusu ya dini. Wallahi, kwa niaba yake na niaba ya wengine wote, japo hasa kilichonileta ni cha kwake, mimi ningependa labda shekhe, kwa sababu hata yeye ni miongoni mwa watu ambao wanakufuatilia sana sana sana.
Naam. Alhamdulillah.
Aiyo, anaitwa Shekhe Abdullah. Kwa hiyo inshallah ungempa kitu, kuna kitu gani ambacho unaweza kumshauri katika maisha yake mapya, maana ametoka tena kwenye ile umri wa ujana na ameingia sasa katika chama letu hili.
Vizuri sana. Pengine ana miaka mingapi bwana huyo mkubwa?
Kijana around 26 hivi.
Bado mdogo. Bado mdogo. Japo na ndio ndoa yake ya kwanza.
Ya kwanza
Mimi nimemshinda. Yeye angerudi nyuma kidogo tu angeidiriki sunna ya Mtume ya miaka 25 sallallahu alaihi wasallam.
25.
Mimi nilikuwa na jadhba. Niliona hata kusubiri miaka 25 ya Mtume mbali. Nilioa na 21.
Oh, mashallah.
Nilioa mapema mapema, lakini ni kwa ajili ya kulinda heshima.
Kabisa.
Ni kulinda heshima na kulinda mipaka ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha faradha faraidha fala tudayyi'uha.
Aiwa.
Mwenyezi Mungu amezisisitiza lazima zake, kwa hiyo na sisi lazima tuziheshimu.
Kabisa.
Wapenzi watazamaji, leo na mgeni rafiki. Na mgeni rafiki isopungua miaka mpaka 10 tunafahamiana vizuri sana. Na kwa bahati mzuri Sheikh Muhammad pamoja na mwili, lakini nikimuita mdogo wangu sikosei, lakini ni mdogo rafiki.
Kabisa.
So nakumbuka nishai kucheza mpira naye, sikuambii tu, ulinitia ngwara siku moja, vijana nasema nilikumind kweli kweli. Unakumbuka siku hiyo?
Kabisa.
Ila nilivumilia so niliumia mkono. Ilikuwa markazi.
Aiwa.
Ilikuwa markazi kule.
Miaka ya nyuma.
Ulinitia ngwara kidogo bwana. Sijui ilifanya maksudi ile.
Nilikuwa kidogo nakutahidi, maana unajua ulikuwa katika mission nyingine upande wa pili, ulikuwa vizuri.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Leo nimemfanyia surprise kuvaa hivi, msije mkashtuka sana wapenzi kwamba kulikoni. Haya nayo ni mavazi, lakini hayajawa bado mavazi rasmi ya Sheikh Othman Michael. Muombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kudumu na suna, lakini kuleta vitu tofauti tofauti, pengine hata na watu waliokuwa kwenye mavazi yao kiona yule mheshimiwa nani, maana mtu akivaa hivi huitwa ni mheshimiwa.
Kabisa.
Lakini akivaa kaza, yule ustadhi. Kumbe ustadhi ndio mheshimiwa zaidi bwana.
Naam.
Cheo kikubwa hichi.
Kabisa.
Kwa hiyo huenda naye akachungulia akasema, yule nani pana nini pale? Yule ni Sheikh Othman. Tena Sheikh bwana, kuna kofia yangu moja ya heti inaendana na nguo zao hizi. Sijaiona tu imewekwa wapi. Ningekuja naye ndo ungenisahau kabisa.
Kama cowboy eh?
Kama napanda farasi. Alhamdulillah. Sasa anasema tusiathirike na hali hii, ni kubadilisha dhauku tu ya jalsa, testi ya mazungumzo. Lakini naomba musikilize huu shauri huyu bwana anaotaka juu ya huyu ndugu yetu aliyoingia ndani ya ndoa. Na mimi niseme laqad sa'alta an adhim, umeuliza jambo kubwa Sheikh. Na mimi nitakupa salamu hizi kwa huyu bwana.
Naam.
Huyu bwana ambaye ameoa karibuni, kwanza Mwenyezi Mungu aidumishe ndoa yake.
Amen.
Mimi namwambia Mambo matatu yasimshinde. Akiwa ana sifa ya urujula, akisikia yale maneno arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ni wasimamizi wa wanawake, basi atambue mwenye sifa ya kiume vitu vitatu visimshinde. Jambo la mwanzo, mfuko usimshinde. Mfuko usimshinde.
Usimshinde.
Apigane, aumie, ahangaike, lakini ahakikishe amtunze, amlishe, amvishe yule mke wake. Mfuko usimshinde yeye na wanaume wengine. Jambo la pili, mdomo usimshinde. Mdomo usimshinde.
Usimshinde.
Awe na kauli nzuri kwa mkewe, kauli za kumsifu, za kumwimbia nyimbo, za kumpa maneno matamu. Ubora wa salamu, ikiwa salamu au ikiwa tabasamu ni sekunde, basi mimi nitakupa masaa.
Bwana.
Ikiwa ni tone, basi mimi nitakupa bahari nzima.
Aiwa.
Ikiwa salamu ni jani, nitakupa miti dunia nzima.
Oh.
Mdomo usimshinde, amwambie utamu wa samaki umle na wali.
Allah. Naam.
Lakini usizidishe siki akawa mkali. Ni mimi wako dhaifu, nitaka kuijua yako hali.
Allah.
Ampe maneno matamu matamu kama basi utamkuta mwanamke anatabasamu. Mdomo usimshinde. Kitu cha tatu pia, kitandani pasimshinde. Huyo mwenzie alipotoka kwao, mfukoni hawajamshindwa, walikuwa akimpa maneno mazuri ya kumfariji kama mtoto, lakini yule baba kitandani palimshinda, akampa yeye, sasa hii ni kazi yako, pasimshinde, atamvuruga mwenzie. Kwa hiyo nasaha yangu ya mwanzo, huyu bwana alioingia katika ndoa, mambo matatu yasimshinde: mfuko usimshinde, kitandani pasimshinde, na mdomoni pasimshinde. Ataishi burudani sana na mke wake, ataishi akiwa maridhawa, wakiwa wanapendana. Nikuongeze matatu mengine au tosha?
Nipe shekhe mpaka nishibe.
Matatu mengine yasimshinde. Matatu mengine yasimshinde. Jambo la mwanzo, ampende mke wake, na akimpenda asigugumie rohoni, amwambie kwa mdomo na kupenda. Lakini kupenda kuzuri, ampende kimatendo. Kimatendo ampe time, ampe time, ampe muda, na asimpe muda tu, ampe muda muhimu. Kuna muda na kuna muda muhimu, ampe muda muhimu.
Kuna muda muhimu.
Wanawake wengi wanapewa muda wa makombo. Ushaswagika, umechoka, unaenda kulala, naenda nyumbani bwana. Ampe time muhimu, ampe time ya mchana, ampe time ya usiku. Kitu cha pili, baada ya kumpa muda, kitu cha pili amjali. Kitu cha pili amjali, amtafutie zawadi, amvishe. Mwanamke ukimwona amependeza leo, unakuta amejipendezesha mwenyewe. Yeye ahakikishe mke wake anapendeza, na yule mwanamke akiwa amependeza pahala asema nimependezeshwa, sio nimejipendezesha. Kitu cha tatu, amlinde, ampe usalama wa kila hali, amgadi, amtetee. Haya mambo matatu haya akisimama nayo, huyu mke talaka ya nini? Hatoidai talaka, atakuwa na furaha daima.
Masha.
Hayo mambo matatu kwa matatu sita yanamtosha. Vibwagizo vyake akiwa anazunguka kwa haya mambo matatu, asubuhi akiamka, yani kila siku ajitahidi kumtumia yule mke wake jumbe tamtam zile, tena nyakati mbili. Akimwona mke wake yupo pale kitandani amsukumie ujumbe mtamu. Usiku akipanda kitandani amsukumie SMS tamu, jumbe tamtamu kwa siku angalau mara mbili, nyakati mbili hizi muhimu sana.
Hata kama yuko naye.
Naam, hiyo ni surprise. Mimi sasa hivi kwa sababu nyumba ninayokaa ina staha ya juu, ahli yangu yuko chini, niko pale ofisini, lakini nilimtumia jumbe tamtam. Tuko pamoja, si lazima mpaka msafiri. Sio mpaka msafiri, tuma jumbe tamtam. Ukiona watu wanaanza kutumia na jumbe, basi wanatumia na klipu za majungu. Shehe fulani kasema wanaume wakorofi, ndo anaisukuma. Yule naye anatafuta klipu yake kali, na wanawake wakorofi naye anaituma. Kwa hiyo utakuta mtu anasema nimemtumia message nyingi, nimemtumia mawaidha makali makali, naye anajibu. Hapo hamna ufahamu hapo. Kwa hiyo kitu cha pili, amfanyie makumbatizi mkewe ya surprise bila kumwandaa. Asiwe ya senki kutana na wewe leo nitakavyokuhagi, yani iwe surprise surprise mara kwa mara. Jambo la tatu, apate time ya kukaa kidogo na mke wake kuzungumzia mapenzi yao. Jambo la nne, ajitahidi sana kumletea zawadi mke wake, asirudi mikono mitupu. Hata kama hata ua tu, amchukulie, ambebee.
Hata ua tu.
Jambo jingine, amweleze kwa maneno anavyompenda. Jambo jingine, amweleze namna anavyomuhitaji. Maana kuna kumpenda na kumuhitaji, vyote amweleze. Lakini jambo jingine, ajitahidi asimdanganye danganye, amweleze kila kitu ukweli. Na maisha ya mke na mume ni maisha ya uwazi, na ndio maana mkijifungia ndani kubadilisha nguo hakuna anayemshangaa mwenzio wala kuoneana aibu. Kwa hiyo akianza usiri usiri ni alama mapenzi hamna, awe wazi kwa ajili yake. Basi utaona katika picha hii ndoa yao itadumu. Lakini eleza ukweli, hata kama ule ukweli utamuumiza, hata kama wewe utakukosti, lakini nyoosha maelezo. Kwa sababu kuna bahati nzuri, wanawake wana tabia ya kumwamini sana mwanaume wake, lakini ukivunja huo uaminifu huo, hakuamini tena. Hata ukimwambia mke wangu hii ni glasi ya maji, ambia inawezekana sio glasi wewe. Kuaminiwa raha sana, kuaminiwa ni raha sana. Kwa hiyo pia awe mkweli, lakini na mke wake naye tuna haki ya kumuhusia kidogo, japo yeye sitoenda sana.
Aiwa.
Mke wake ya kumuhusia, kwanza kabisa ajue mwanaume ndo kichwa cha familia. Mke wake tunamuhusia ajue mwanaume ndo kichwa cha familia. Isitokee kabisa yeye akajifanya kichwa cha familia. Amwachie mwanaume majukumu yake. Unajua mwanaume hapendi jike dume, na wanasema hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke anayejielewa. Hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke anayejielewa majukumu yake.
Naam.
Mwanaume hapendi mwanamke mkali, mwanamke mkorofi, mwanamke mwenye hasira. Anataka mwanamke mwenye sifa za kike, mrehemevu, alokuwa soft, alokuwa laini kama vile Allah alivyomuumba. Lakini pia hataki mwanamke kiburi, mwanamke asoambizika. Maana kuna mwanamke mwingine yani anajifanya ndo mwanaume yeye, tena mara nyingine anajiita jike dume, tena mara nyingine anavaa mpaka nguo za kiume hata akitembea, yani mtemi. Utaniambia nini? Niguse uone. Tena anasema yale maneno ya kimtani, niguse uone nitakavyokuzingua.
Allah.
Mwanaume anasema hii shoti, huyu jike dume.
Yani.
Mwanamke ili umuweze mwanaume, yani kuwa laini. Tushaona mifano ya wanawake wengi, wanamkuta jamaa na mke wake wanaishi nyumba ya kupanga, lakini yuko na hawara kamjengea nyumba. Unakuta yuko na mke wake na watoto wanapanda daladala, lakini huyo huyo kamnunulia usafiri mchepuko. Manake mchepuko yule anajitwini, anaongea kwa urehemevu, my dear, fanyie mpango, nunulie hata kiwanja, mbona huo uwezo sina, kopa hata kazini kwa ajili yangu baby, kwa ajili yangu baby. Lakini akifika nyumbani kwake mwanaume kauchonga mdomo, mwanamke kauchonga mdomo, na hakuna hata kheri, hapokewi mzigo.
Lakini akienda kwa mchepuko unakuta anavuliwa mpaka viatu, ameshika kalamu kama yembe, mume wangu naomba nikupokee, naomba nikupokee japo. Anasema da, wallahi ningejua ningekuja kumuoa huyu. Japo huyu naye mchepuko ana matatizo, anafanya vile kwa sababu anajua huyu ni mume wa mtu na anamhitaji.
Na anamhitaji.
Lakini angefanywa naye mke pia pengine angefanya hivyo hivyo. Mwanaume si mtu wa kushindana naye. Mwanaume, kwa hiyo tunamuhusia mke wake kitu kimoja kwamba kwanza asiwe jike dume na asijifanye yeye kichwa cha nyumba, amwachie baba awe kichwa cha nyumba. La kwanza. La pili, atambue saikolojia mwanaume pia hapendi kufananishwa na mwanaume mwingine. Hilo jambo linamuudhi. Asimwambie hebu kuwa kama fulani, angalia kama baba fulani na watoto wake, asiseme hivyo. Amkubali kwa udhaifu wake. Hata kama mume wake ameishia darasa la 7, aone kwamba ndo msomi kuliko wanaume wote. Lakini pia sambamba na hilo, amheshimu, ampende sana mume wake, asimfananize. Lakini pia mwanaume si malaika. Na hii ndio kesi nyingi ya wanawake. Sasa mume wangu mbona mimi anafanya mwanaume akiteleza atafute njia nzuri, hata wakiwa katika amani, mapenzi, ndo amwambie baba fulani, mbona ulifanya hivi, kwa usahali. Asimfokee. Mwanaume haelewi somo kwa kufokewa.
Okay.
Nitakupa mfano. Wanasema mwanaume ukimfokea huwa hajibu. Hiyo ndo bahati mbaya yao, kwa sababu hawezi kushindana na mwanamke. Mwanamke anaongea zaidi, hajibu, ila anajibu kwa action, kwa vitendo, na hiyo inaumiza zaidi. Unavomfokea unakuta sasa kwa maksudi anachelewa kurudi nyumbani, anachelewa kurudi nyumbani. Kila ukikaa yeye anasema si anajifanya ana mdomo sana yule. Kama ni wale walevi ndo anaanza bana kutafuta wanawake. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume hatuwahusii hivi, lakini wamesaliti ndoa zao kipindi cha malumbano na mke wake. Mke anakuwa imara, mke anakuwa kiburi sana. Yuko dada mmoja alilalamika akasema, mume wangu mimi nampenda, nampikia, haji kula na mimi, anachelewa kurudi. Nasi tuliona mume huyu asokuwa na bahati habahatiki, fungu la kukosa, mtoto wa watu anajiandaa, anaweka maji aludi, wewe unachelewa usiku. Tukamuuliza huyu mume anasali, ambia hata Maka kaenda hiji. Tukachukua maelezo upande wa pili, mwanaume anasema, Sheikh, ama huyu mwanamke hizi sifa zake mimi nilikuwa naziomba kabla sijaoa. Nataka mwanamke anayependa kula na mimi. Sasa mbona? Ambia ndio, lakini chakula chake kichungu. Mke wangu ananihitaji, lakini Sheikh, mwanamke ana mdomo, ana maneno makali, atharthara huyu. Kwa hiyo nikirudi timbwili kila saa kikao, alafu sikiliza nikwambie mimi nilivyokuona pale, alafu sipendi hivyo. Mke wangu basi sio hivyo tena, basi mpaka kichwa kinauma, yani nimetoka kazini.
Subhanallah.
Sasa naona at least nichelewe, nikirudi amelala, angalau ambia chakula kiko pale mezani, basi nikale, tutalala salama. Na asubuhi natoka wa mwanzo kabla jogoo hajawika.
Anawahi, anakimbia kelele.
Nifunge maneno yangu kwa kusema, mwanamke, ili unielewe, uwe na sifa tatu kwa mumeo. Asubuhi ukiamka, jiweke sehemu ya mama yake. Mchana jiweke sehemu ya dada yake. Usiku jiweke sehemu ya mcharuko wake.
Bwana.
Naam.
Tutahitaji ufafanuzi kidogo au ndo tumemaliza? Maana yamefungwa kifanisi.
Mimi nafikiri nishamaliza. Naona nishamaliza. Watajua wenyewe. Naam.
Naam, al-akhi wallahi shukran kwa ujumbe, shukran kwa nasaha.
Afwan.
Kijana atakuwa amepata kabisa ujumbe na utakuwa umefikia, ataupata kwa muda muwafaka kabisa.
Inshallah, inshallah.
Aha. Lakini bwana, tabu ni nyingi kwa kweli, tabu ni nyingi. Mimi nimepata bahati sana ya kukutana na vijana wengi wa rika langu katika sehemu mbalimbali ninaofanya nao kazi, ninaokutana nao katika mitandao.
Naam. Naam. Naam.
Yaani kifupi nina watu wengi sana na nimekutana na jopo kubwa sana La vijana wa rika hili wanasumbuka na masuala mengi sana. Ukiingia katika mitandao mfano Instagram unakuta matabibu wengi sana wanapigia kelele watu watafute dawa za afya zao, waongeze lishe.
Bwana we.
Hili limekuwa tatizo kubwa sana.
Nasema hapo umenikumbusha kitu na ilikuwa nikiache. Umenikumbusha kitu na ilikuwa nikiache. Ile mambo ya mwanzo nilokuhusia, nikakwambia mambo matatu yasimshinde. Nikakwambia mfuko usimshinde, kitandani pasimshinde, lakini pia na mdomoni pasimshinde. Anaweza akajitahidi kwa kweli mfukoni akawa anapigana na pesa.
Kabisa.
Anaweza pia vijana wa kileo ana download mistari akampa maneno ya mashairi mazuri mke wake, lakini kitandani pakamshinda. Hapa kitandani mara nyingine panamshinda kwa mambo mengi. Kuna mambo ya kichawi, kuna vita ya ukewenza ndani yake, lakini kuna mambo ya kibaiolojia, kwa sababu wataalamu Sheikh Muhammad wanasema hivi, hili tatizo la kina baba duniani sasa lishashika 70%.
Okay.
Kila panapokuwa na wanaume 10 basi wanaume 6 wagonjwa.
Subhanallah.
Imeingia kwa kasi sana hili tatizo. Na hili tatizo in short ni pasua kichwa. Na ni pasua kichwa kwa sababu ubaba ndo uko hapa.
Kabisa.
Ubaba ndo uko hapa. Lakini hili tatizo watu wanasema siku hizi matatizo ya nguvu za kiume ni mengi, zamani haikuwa hivi. Hao waongo. Huyo anayesema zamani alikuwepo? Hajakuwepo. Haya matatizo si leo, hata zamani. Labda tuseme yamekithiri, kwa sababu tukitizama fatawa hata za as-sahabati Rasulillah, Amir al-Mu'minin na Umar alishawahi kuelezea fatwa juu ya ishu kama hii. Akasema mtu akiwa hajiwezi kwa mke wake, basi angalau apewe mwaka mmoja ajitibie. Ina maana yalikuwepo. Na haya watu wasiaogope sana, ni maradhi kama maradhi mengine, ni maradhi kama maradhi mengine. Isipokuwa kuhusiana hapa kitandani, lazima watu watumie dawa Sheikh. Lakini pia kuna kila kitu kina tahadhari. Mara nyingi kuhusiana na afya yetu, tukinywa maji naambiwa chemsha maji usipate maradhi, usile mpaka unawe mikono. Watu wanachukua tahadhari za afya ya macho, afya ya kifua kikuu, afya ya malaria, wanachukua na mosia hizi vyandarua. Lakini watu hawajui tahadhari ya mambo hayo ya ndani, na ni kiungo kinafanya kazi kuliko viungo vyote. Sasa je, kwa nini kisife kama hujakitengenezea mazingira? Kwa hiyo ni muhimu nikutajie kidogo tahadhari yake. Huyu bwana tumemwandalia dawa hii inaitwa Dhoful Jinsia, ili kitandani pasimshinde. Dawa nzuri sana hii, nimeileta kwa sababu inafanya vizuri. Nimeileta kwa sababu inafanya vizuri. Nilijua umekuja kunisalimia, lakini nikasema nishuke na hizi kwa sababu najua hatutoachana hivi hivi, tutafanya kipindi. Nikasema labda nikukute huna fursa. Hii dhofu imechanganywa dawa 10, mara nyingine zinakuwa 13. Kwa kweli ni dawa naweza nikaipa 60% mpaka 70%. Inafanya vizuri sana. Ni dawa inaamsha hisia, alafu ni dawa haina madhara. Sababu ni dawa ya kienyeji, ni dawa ya kiasili na ndani zimejaa dawa za kisuna. Kuna miti ambayo hatari, yani ukitajiwa inasisimua, inaamsha hisia sana. Kwa sababu matatizo ya kina baba ni ile mtu anashindwa. Maanake miongoni mwa mtu kuwa na matatizo ya kina baba ana dalili nyingi, lakini miongoni mwa dalili mtu kuenda ile safari yake bila kufika kituoni, au akafika kituoni lakini na zawadi chache sana, au akawa anachoka sana, au akawa akitaka kwenda katika safari yake, akifika pale kituoni ghafla inaishia safari yake, hafiki kabisa kwenda kule. Yani ni mtu kabla hajamkaribia mke wake anahisi yuko na hali hiyo ya hisia, lakini akifika hapo anafia. Mara nyingine wanakimbilia kusema labda nimerogwa, mbona nikiwa naye mbali niko vizuri. Hapana, ni matatizo tu ya kihisia haya. Yana alama nyingi sana sana sana. Ndio Ndio maana kuna vitu vya kutahadharisha. Mtu ajitibie sana tatizo la ulcers, madonda ya tumbo, BP, pressure, lakini na maradhi ya sukari. Hili tatizo kitaalamu linaanza kuanzia miaka 37 mpaka miaka 47. Kuanzia miaka 35 mpaka miaka 47 watu huanza kufikwa na matatizo haya. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha kupoteza mtu kuwa na maradhi ya sukari, maradhi ya pressure, lakini sambamba na hivyo pia maradhi ya madonda ya tumbo ya ulcers chronic. Lakini ukiwachilia hivyo pia kunywa pombe kali, lakini pia mtu kufanya kazi bila relax, yani mtu kufanya kazi muda wote asubuhi mpaka mchana mpaka jioni, kazi ngumu kupitiliza, muda mwili hauna time ya kupumzika. Lakini weight, uzito kuwa mkubwa, vitambi pia inasababisha mtu kupoteza ufanisi, watu kushindwa kulala. Yani kuna watu baadhi ya kazi zao pengine ni editing, ni mtu anaedit, analala saa 8 saa 9. Kiafya mtu alale masaa 9 au masaa 7. Usingizi ni tiba kwa afya ya mwanadamu. Kwa yule mtu ambaye hana time ya kulala au anachelewa kulala, usingizi ni tiba. Si kwa sababu uko free, huna shule, ni mtu mzima, basi utaangalia tu unayoyataka kwenye television upate kulala. Usingizi ni tiba. Tena sisi Waislamu kuna usingizi wa mchana na usiku, kuna kailula. Kwa hiyo pia kutokulala ni shida kubwa sana. Lakini pia watu wale vyakula ambavyo ni vyakula fresh, wasile vyakula feki, vyakula fresh. Vyakula fresh kama komamanga inafaa sana kwa mwanaume, matikiti maji hasa mbegu zake zile zinafaa sana kwa mwanaume, lakini na unywaji wa maji kwa wingi, mtu anywe maji kwa wingi. Lakini pia na vitu kama pweza, hasa ile supu yake vinasaidia pia vile vile na kuendelea. Lakini pia na ndizi kwa sababu zina vitamini B, vitu kama hivyo, maziwa ya ngamia na kuendelea. Sambamba na hilo, hii dawa itamsaidia. Lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa Inzal. Mwingine yuko vizuri lakini hufanya haraka, kwa hiyo anashindwa pia kumstarehesha mwenzi wake. Kwa hiyo dhofu na tunazo nyingi, lakini hizi zinamsaidia. Lakini pia matatizo ya masturbation, unakuta vijana wengi wanaingia ndani ya ndoa kweli, mashallah, hajawahi kuzini zini, lakini alivyokuwa chuo, alivyokuwa boarding, amejiharibu ujana wake kwa kujichezea. Ile inasababisha pia, alhamdulillah, inasababisha pia mtu kupoteza hali ya ufanisi wake. Kwa hiyo atakapozipata dawa hizi pia itamsaidia Shekhe Muhammad, ni yeye pamoja na wanaume wengine mbalimbali.
Naam, inshallah.
Nafikiri hapo umenielewa. Hapo ni sehemu ya maandalizi, ni sehemu ya maandalizi.
Hapo nimekusoma vizuri na shukrani sana kwa kidogo ulichonipatia.
Naam,
Najua muda wako hauruhusu, siwezi tena kula muda wako zaidi, lakini niseme tu shukran, alhamdulillah kwa nasaha pamoja na lishe.
ni kweli, ni kweli. Hivi sasa nataka kwenda Masjidi Taqwa pale Bombom. Najua unafahamu kwa sababu wewe ulisoma sana pale markazi
Na nakuelewa
kwa Sheikh Abubakar. Tena hivi kugusagusa mada hii itabidi ikawe mada yangu leo ndio hiyo.
juu kwa juu.
Sasa unasemaje, naenda msikitini pale, unaonaje niende na suti?
Waumini hawajakuzoea lakini
Watanikimbia.
nakumbuka siku moja bwana, haraka haraka nilipanda mimbar ya Haramaini, nimepewa hutuba ya Ijumaa. Mimi nilikuwa kwenye safari zangu, nimetinga suti, nikaingia. Kila mmoja alikuwa anatoa macho.
Alharamaini pale.
Haramaini Kariakoo, shauri moyo bwana.
Tena nilikuwa nikiitwa, naona siku hizi hawaniiti. Ukapanda na suti.
Nikapanda na suti bwana, ya Ijumaa. Ilikuwa moto sana.
Utasikia vijana wana tabu.
Nikasema hawajazoea lakini watajua wenyewe.
Na nikienda hivi watasema Sheikh Osman kawa Mkristo.
Bwana.
Siwezi kwenda hivi inshallah. Asanteni sana.
Nimefurahi sana kwa ujio wako. Karibu tena akhui, karibu tena tena na tena na tena.
Shukran, shukran, shukran.
Nafikiri tunaweza tukaongozana, wewe utaelekea pande hizi za Mbagala inshallah.
Inshallah khair.
Naona muda wenyewe umetaradadi, tupate nafikiri salatul asri, naona muda tayari ushakaribia huu. Tukishasali tuondoke kwa pamoja inshallah.
Inshallah.
Karibu tena kwa mara nyingine.
Wallahi khair.
Na safari na nafikiri hivi karibuni naweza nikaiainisha safari ya Kenya Mombasa. Itabidi tukubebe ya akhi.
Wallahi khair.
So kiraa chako pia kizuri.
Mambo ya khairati haya.
Kiraa chako kizuri, twende kule inshallah. Tukamzungumze Mtume sallallahu alaihi wasallama na kufanya dua mbalimbali. Ni muhimu sana inshallah.
Inshallah khair. Inshallah khair. Tafurahi nikiwa katika safari yako.
Inshallah, wacha tuombe dua.
Allahumma amin.
Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalam.
Usisahau ku subscribe pamoja na kufuatilia channel hii pamoja na namba zote zinazopita hapo insha Allah. Asante sana.